Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 7 ya mwezi wa 5 2022, siku ya Jumamosi, juma la tatu la Pasaka, mwaka C wa Kanisa. Wazo kuu la siku ya leo ni Yesu Kristu anayo maneno ya uzima wa milele. Karibuni tusikilize somo la Injili kutoka katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 60 hadi 69. Siku ile watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia maneno ya Yesu juu ya mkate wa uzima, walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo. Akawaambia, Je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mmonapo Mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Lakini kuna wengi miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, Je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, kama nilivyotangulia kusema hapo awali katika utangulizi kwamba ujumbe wa Mungu siku ya leo ni Yesu Kristo anayo maneno ya uzima wa milele. Kitendo cha Yesu kusema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, ambaye anatoka katika Injili ya mwinjili Yohane sura ya 6 aya 54, kilipelekea mgawanyiko wa makundi mawili. Kundi la kwanza ni la wale waliomfuata na kumwamini Kristu kuwa ni mwana wa Mungu aliyekuja kwa ajili ya uzima wetu, na kundi la pili ni wale waliokuwa na mashaka naye. Kikundi cha wafuasi wa Yesu kutoka katika Injili ya mwinjili Yohane sura ya 6 aya ya 60 hadi 66, ambacho kilikuwa kinamfuata na kumsikiliza, pia kumuuliza maswali, wanakutana na ugumu wa kuyaelewa mafundisho ya Yesu. Wanajiuliza kwamba inakuwaje mtu atoe mwili wake kama chakula kwa ajili ya uhai wa mtu mwingine? Wananong'ona, na mwisho wengi wao walifikia maamuzi ya kutokufuatana au kuandamana naye, yaani Kristo. Maneno ya Yesu yaliwachangamotisha katika kuweka matumaini yao kwake, katika kumwamini na kwenda zaidi ya muonekano, na katika kusikia ambacho Mungu anasema nao hapa na sasa. Walishasifia kile ambacho Mungu alishafanya alipowalisha wazee wao, yaani Waisraeli, katika safari ya jangwani. Hivyo walialikwa kuona na kupokea kile ambacho Mungu anakifanya ndani na kupitia Yesu Kristu ambaye wanamjua vizuri na kumuona. Mitume 12 wanaunda kundi la wafuasi wa ndani na wa karibu zaidi na Yesu.
Hii ni mara ya kwanza kwa wafuasi kutajwa katika Injili ya Yohane, na wanatajwa kwa mara ya mwisho baada ya ufufuko wa Yesu. Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 24. Ni vizuri kujua nafasi ya hili kundi la karibu la wafuasi. Kupitia Petro wanakiri kwamba hata kama wengine wameondoka, wao wanachagua kubaki na kumfuata Yesu kwa sababu wanatambua kwamba ni Bwana mwenye maneno ya uzima wa milele. Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 68. Tunaona hata katika Injili nyingine wakati Petro anapojibu swali la Yesu, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi 16. Pia Injili ya Marko sura ya 8 aya ya 27 hadi 30. Petro akamjibu kwamba ni mpakwa mafuta wa Bwana. Ndugu zangu wapendwa, ni muhimu kwamba maamuzi yetu ya kumfuata Yesu yajengwe au yawe na msingi wa chaguzi binafsi na sio kufanywa kwa kumpendezesha mtu mwingine. Hivyo, kuchagua kumsikiliza Yesu ni kuchagua kumsikiliza Mungu, kwa sababu Yesu ametumwa na kuwekwa wakfu na Mungu na pia anashiriki katika uasili wa kimungu. Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 36. Pia Injili ya Yohane sura ya 17 aya ya 11 na aya ya 17 hadi aya ya 19. Wapendwa, tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atusaidie kumfuata Yesu bila uoga wowote na mashaka. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Joseph Ibrahim wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora.